Naam, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 saa za Afrika Mashariki, ambako kunasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni muda wa kwenda kusikiliza matangazo mbalimbali. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambazo kunaziona hapo ili kuweza kujiunga na operation hiyo. Unamuona Simu Baguma Samuel, Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mohamed Papi kutoka Afrika Kusini, Ankis Kandeze kutoka UK, Da Feza kutoka UK, Biondo Kilamba Mawe kutoka Cedar Rapids, Iowa, USA. Namuona pia Da Letitia kutoka USA, mzee wa state ya Maine, USA. Namuona pia Mohamed Rajab, Papi yuko South Africa, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Mishake kutoka Michigan USA, Kiza Salum USA, Mashaka Yamba kutoka Krono hiyo USA, Emmanuel Mwangombe pamoja na Elisha Nairobi Kenya. Tusikilize baadhi ya mitazamo afu tuje tumalize.
Jambo ndugu yangu, jambo, habari yenu kule. Mimi nafuata radio Baraka 1. Sasa mimi napenda kuuliza, mimi niko hapa Afrika Kusini, napenda kuuliza kanali kani miteza kutuma fedha moyo mpate kupata kule juu ya kusoutenir ba wazalendo. Sasa besha balo kuyana mna kani mteza kupata juu kama niteza kupata na quelque chose mnafaa kutuma mishura mteza kutuma numero yenu ni numero ya M-Pesa, Airtel Money, mutaweza kunionyesha kwa kani M-Pesa, Airtel Money au ni ya Orange, tupate yana mnakatiza kutuma hata quelque chose ipate kuingia mu compte mara moja partir ya numero. Mutaweza nipatia mbele réponse kwa hii question mnanitumia tupate yana mnataweza kufanya. Asante sana. Mungu amibariki. Na kwa ingine kitu napenda kusema ke vraiment ke muna ma conseil mwa mzuri sana. Vraiment ke mimi nashikia furaha sana kwa namna kani muna leta émission yenu, vraiment hii kunanifurahisha mimi sana, na vile mnatukaburia ma stratégie na namna kani ya kuwa na secret ya namna kani mambo vile inaonekana kumecho ya bantu inakuwa sawa hii ya makabila nini tusa. Vraiment bantu napaswa ba comprendre kintu kimoya, tuku muta moya ya bukomvi ita tuku nayo ya guerre, mambo mingi sana inafanikaka. Ennemi una ma stratégie moya ya nguvu sana, asha kuyua shi ba Kongole tunekaka mambo tu ya ethnique ya makabila, tunekaka vraiment ke sensible sana. Sasa kama anaingia mwene bintu bile analanda bongo moya, ile yote ni uongo, ile yote ni uongo, ile yote ni uongo ya ennemi, ni sila ya ennemi, anapenda kudémoraliser vraiment ke ba Congolais bako kujiconcentrer na mambo ya makabila. Vile bintu abina ko tena mu Kongo, na pasi tubiache vile bintu mu Kongo. Shebo tu ba Kongomani tunatafuta namna gani ya kuendelea. Mimi nitasumbura na wewe, nasema ke mimi ni mtu ya Bandundu. Na mimi nekala mingi sana ku Katanga, ku Lubumbashi, fashi mimi zalikiwa mimi nakomelela kule na mimi nafunza masomo yangu kule. Tunaisha kujuana mingi sana vile tuko mafaçon ya kuvivre, tusha kujuana sana. Na vitu vingine napasha tubicomprendre. Kama bantu banapenda banajisentir kwa coupable parce que wanasema ke bonjo leo unafanya bonjo banajo bapika bela baua mu Kinshasa, sema ni Baswahili. Ile ni uongo kwa uongo, hakuna hata kitu kimoja kilichofanyika. Baswahili beo ngapi? Ma province ngapi nasema Swahili mu Kongo? Hiyo ngapi? Na ma province ngapi nasema Lingala? Ni paka Kinshasa ndio nasema Lingala mingi. Hii ma province yote inabakia, tuna ma province ya mingi sana inasema paka Swahili. And ile kintu vraiment ke ya Baswahili, Bangala, Bakongo, banini, ile vitu basi babiache. Badui bale bela penda kupréparer ile fusil ile batakuwa confondi bo wenyewe. Njoo mimi fa kusema kwa kiloko na Mungu vraiment kapata kutusaidia twende mbele na maconseil yenu mnaleta. Vraiment mimi naomba bantu bote babantu fate hii radio na kushikia nini Mungu unasema. Vraiment iko ya faida sana kwetu shi. Asante sana vraiment ke Mungu amibariki.
Felicitation Baraka1 TV, naona unatengeneza mambo kwa usawa. Inabidi kila jeshi wote apokee 520 dolari, 20 dolari iko ya freza ya kiteknike juu ya kufanya ma accessoire personnel pale kabisa. Inaomba kuambia president juu ya zile pesa, soda wa chini apokee $520, sisi wa population tuikale na salama, kwa sababu tunalipa pesa nyingi sana, gari zinalipa, embo tunalipa, kupita na kubarabara bure 1000 francs tunalipa, meme 2000 tunalipa, dokima tunalipa, sisi wafanya biashara tunalipa pesa, sisi watembeza pikipiki tunalipa, gari tunalipa, sisi watembeza gari tunalipa, tunauza ba permis de conduire, tunalipa ba dokima yote komble, hakuna dokima yenye hatulipe kwenye Kongo. Inabidi mshahara yaongezeke. Nasema accent Baraka1 TV. Nasema merci. Kwa majina naitwa Gabriel Gustave. Okay, accent.
Salamu tena ndugu Baraka, salamu na najisikia tena kufurahi sana tena sana kupata namba yako. Ça fait au moins une semaine mimi nitafutaka, nilikuwa najuza tushapi me hivi mimi naipata, najisikia kufurahi sana sana tena sana. Maoni yangu ilikuwa njoo hii na ungenisaidia kuitangaza na Mungu asaidie ipate kukubaliwa kwako kwanza, na pia ikubaliwe kwa wanamemba wote wa Sud Kivu. Maoni yangu ni hii ndugu, hatuwezi endelea kutumika na batu benye balitrahir population, batu benye balikimbia, benye balitoka bakatuacha. Bale batu tulicomprendre déjà kama ni batraîtres, na kuendelea kutumika na batraîtres, hatuwezi endelea kutumika na batraîtres. Sur ce, tuna exige Bukavu ikishakuwa libérée, FARDC ikirudia ikutane tayari population yo peke ilishatia gouverneur wabo. Gouverneur mwenye atakuwa hapa akuwe mtu mwenye alivivre situation yote hapa Bukavu, mwenye aliona bitu yote gisi lipitikana. Njo ilikuwa maoni yangu ile ya kwanza. Maake ni kusema gouverneur atokee hapa, population peke chagule gouverneur atokee mu population. Bale be balitoka bakakimbia hatubataki. Bamingi balikuwa bacomplices mwabo, bakatoka balikula franga za adui. Bale be balitoka basirudie. Maire wa Bukavu wa hapa, maire wa Bukavu naye asirudie, mwenye tuko naye reconnaissant, mwenye tutakuwa naye reconnaissant Jean-Jacques Elekano kwa ile yenye alifanyaka kupanda Fizi kwenda mobiliser bale ba jeune, ye akirudia na nafasi ile anastahili kuingia yako, ile ya vice gouverneur ye anastahili kuingia yako, lakini bale bengine bote ni kutosha kabisa, atubataki batoke kabisa, bale bengine bote batoke baende kabisa mbali. Ile ilikuwa maoni yangu ile ndugu. Na kumuonekano naona kama vile hawa wajeshi kuko nafasi fulani fulani makanisa za mingi zilienda zinabafuchika fuchika, sa vile kanisa ya Nzambe Malamu Bukavu, bamingi Muruduvira, bamingi balikuwa banalala amo. Nilipata information ke mule ndani muko M23 biko banapitishia mo busiku, donc biko banakuwa banalala amo. Makanisa sawa vile ni za kususpendre zisitumike tena, zilikaribisha adui. Sawa ndugu, nashukuru vraiment. Hii ikipita kutangazo utakuwa unanisaidia sana ndugu.
Jambo mwariri, nilitafuta kusema hivi vraiment, sie batu ya Est tuko imputés sana na tunakuwa na ushuhuda mubaya lakini haiko shie bote. Nilitaka sema zaidi juu ya ba anko bamu prévoyant, vraiment banatuzaraulisha sana kabila ya Bamushi natuzaraulisha sana. Sababu gani? Wanapenda kujivalisha vitu yenye haibafanane na kila kitu yenye Kamerhe anasema ifo mushi wote anaye ikubali, ikuwe mabaya ikuwe mazuri, inaomba tu aikubali juu ni Kamerhe njo alisema. Eske tukijifunza genealogie ya Kamerhe, eske réellement ni mushi? Huko wakati moya Katintima ita kutufungula macho kutuuliza mwenye anajua kilima yabo ya asili aende kuionyesha Ngweshe, atamupa ng'ombe. Atupona mwenye alienda kamata ile ng'ombe ku RTNC kwa Katintima. Bo, anatuletea Denise Nyakeru kusema ni mtu wa Walungu. Eske ni kweli ni mtu wa Walungu? Premiere dame mubarabara ya Walungu ko biziwa ya maji. Premiere dame, action gani yenye alifanya Walungu kuonyesha kama ni mzaliwa wa Walungu? Zile zote ni couverture za Kamerhe tu, nationalité yao isijulikane, ni Kamerhe ni Denise Nyakeru. Eske réellement ni bamushi? Na yote yenye Kamerhe anasema tu bamushi abapingaki ni juu ya nini? Njo leo bako natuingiza mwa hii magumu. Ni kusema sie bote tunaweza kuwa infiltré, Bafulero, Bavira, banani, lakini infiltration kwa bamushi inapisha kiasi. Ni ile ningelipenda wajikosoe muzile hali, wajikosoe kabisa, ile itatutia matatizo ya mingi. Infiltration ziko za mingi mu bamushi sana, na usisema tu no tukue tu naye vile pale, afanye mabaya akuwe naye vile pale. Eske njo nakuwaka njo maendeleo ya Sud Kivu? Ili na njo sababu Sud Kivu haiendeleaki. Tunatumika mara nyingi na benye abako batoto ya Sud Kivu, bana profite matunda ya Sud Kivu inaenda faidia fasi ingine, haitufaidie sisi watu wa Sud Kivu. Ni ile onyo nilipenda niseme kwa watoto ya ba Sud Kivu, sie vraiment tunatabanika na ile sana infiltration zenye ziko makabila zetu. Asante.
Bon après-midi, bon après-midi, habari za kule, mko bien nyobote? Bo mwalandika hii lettre ya Bukavu. Eske haiko hata mulozi ule kabisa? Kama iko bulozi njoko na mwangaisha ni nini ingine? Kama yeye anapenda iko kimya na ba M23, anatoka anaenda nabo. Aende Rwanda itaikala kimya, hakuna mwatamsumbua. Bengine biko nateseka mule Mbukavu. Biko na besoin barudie mu makazi zabo. Eh? Sasa hii baba rebelles baliingia, batu batatumika aye. Batu batatumika aye. Umwalandika hii lettre, umwambie hivi ni mulozi na ashindwe na byake. Bataingia kule kwenda tosha bandugu yake ba M23. Bataenda batosha. Haiko fasi ya ba M23 mule Bukavu, juu ni Kongo. Kama iko na besoin ya kimya, yeye kama na batoto yake aende tafuta kukuko kimya kule Rwanda, njo ende ikala kule kwabo na ba M23. Atuache sie kwetu kwa hakuna kimya, aache Kongo yetu, aache Bukavu, atoke aende. Iko mulozi ule, ni mulozi kabisa ule, hakosi bulozi. Sasa yeye ule mwenye aliandika ile lettre, bo bamushi kwanza ni bamwizi, banapenda iba sana, pillage. Eske basoda yetu FARDC njo balituma Bale bato yao baende bapie, abo baende bapie. Bamushi inakuwa tu nikafuyo kidogo, nasikia tu batu bashaanza shuka mabotiki ya batu banaanza enda kupie, njo nakuwa kazi ya Bukavu. Banata sema nini? Sawe batu wengine bayo Bukavu, tunayo Bukavu mzuri. Bale bamushi bale. Si bonjo balinda na chongea bulo butoto kwenda na butosha tosha kumakwabo bakabuua ba M23. Ba mai mai na bawazalendo basifatani na venye hao badepase bikwasema. Ni ba distrait, ni batu ya bakamere, ni batu ya ba M23, baachane na bile. Sie bandugu yetu kama bwa bapendi, sie bandugu yetu biko na besoin kutumika njo mu gouvernement, hapana mu nani mu ba rebelle. Sasa batabakia napo vile bila kutumika. Balitaita batu baende batumike. Sie mie kwanza ndakwambia bafamie yetu sie balikatala batatumika mu ba rebelle. Maana hivi biko kwanza mshomaji. Kisha sasa juu abo abapendi fuyo, juu be balikufa Goma balikuwa banani? Abakuwa batu saabo. Abakuwa batu saabo. Mbona Goma bapapote papote mingi gisi aba ba Bukavu biko nasema sema mingi. Goma ubiko naikala tu kimya biko achunga bitakuya vikuya. Kama tabagombola haya. Kama abata batosha kule ça va. Me Bukavu banasema mingi. Banyabungu banasema mingi sana. Ba mai mai batusamee na bawazalendo baturumie. Si tunalomba mkote yetu batusamee, baende kule batoshe bale bandugu yabo. Mwenye iko na besoin kuenda nabo aikale kwa amani. Sasa iko na bafukuza na anafunga mabagaji yake, anabafata banaenda. Wala anachunga juu bataenda mufuyo, anachunga sa fuyo naisha, anafunga tu mabagaji, anauliza bali bafikisha Rwanda, sawa na mimi ndaenda Rwanda kuikala nabo juu abakuye bafuyo. Sini abo njo balikuwa natosha bale batoto baba uwe. Sini abo bamushi bantasema nini? Bantakize nini? Banatasema nini? Bantakize nini? Bale ba soda betu balitoka kube ba FARDC. Sini ordre ilitoka kwa Kamerhe basipigana. Abangesema vile na kuba corrompre. Si bangepigana mule Bukavu. Nini njo biko natasema? Baikale kimya. Banaanza kama tu ni ba imbecile. Banaanza kama watu abiko ba intellectuel tukusomaka. Tulisomaka si wote tunajua kila kitu kisi biko naendeka. Ule mwenye kwa asema ni mtu wa M23. Baachane naye na maletre yake ya kiembesili, aende nazo kule kwake. Kama ana besoin afuye, afunge bisaka yake yote, anatoka naenda na bafata kule, kama ni Rwanda, kama ni wapi kwa bataenda, kama ni Uganda nenda nao. Sasa tuko na besoin vitu birudie, ordre ingie mpei. Turudie kisi tulikuwa. Bya barebela tubitaki. Ule kama yeye apende vya fuyo, haiko njo matasemea wengine mkinywa. Mwisho na watu bana marche banasema sie hatutaki nani gouvernement, tunataka njo ba M23. Alishaona watu bana marche, yeye na ile ma lettre yake ya mwese abakie nazo kule, hakuna mtu mwiko na besoin nazo. Bache kutuambrie sie na vyao. Bamushi banakuwa ba traître sana, batu mwa biko na ma haiko bamushi bote, ni huyu espèce hii espèce yenye ko naandika ile maletre. Atawisha benzake bamushi banaanza chambiwa juu yake. Bo peke bamwizi balitaka, bo peke ni bamwizi, bo peke balitosha bale batoto, bo peke biko nenda natosha ba wazalendo kwebiko, bo peke biko nenda natosha ba policier kwe banafichama. Unaona ile ni akili ya kimutu. Kama tu iko bazoba tu na baidio ndio banafaka vitu ya vile. Baache se kutuambrie. Aba mama bataenda baende kule. Basifatane na hii maletre ya ovyo. Maletre yenye haina fondation. Haina hata fondation. Unaona mtu mweko naandika hiyo kwa sababu mwenye aliangukia kichwa. Mtu mwenye ko normal hawezi fatana na hivi hivi. Hii lettre ya ule nasema tutapigana juu batu ya Bukavu bakatala. Juu batu ya Bukavu ni banani? Batu ya Bukavu ni banani? Ni banani? Ba mai mai. Basifatane ne be batu biko nasema bale kama ni banani raia kama ni nini. Balishaona batu bakamarche bakasema tunataka M23, tunataka M23. Hapana. Bale ni batu ya Kamerhe balaandika bile. Basifatane na bile.
Soldat isifatana na benye raia nasema. Basi juu bale banasema bale njo maro ya batu bengine bote bataacha juu ya ile lettre moya kupigana kwenda kutosha ba M23 kule. No, tout ça il faut kuréfléchir nayo. Ule banasema babambie hivi batu ya Bukavu, mwenye anapenda kimya atoke aende Rwanda. Basi hivi gisi ba M23 kwanza bakingaliki pale, frontière zabo iko wazi, contact ya Rwanda na Bukavu iko wazi. Mwenye apende fuyo aende Rwanda, c'est tout. Mwenye apende fuyo anaenda kule. Sasa M23 mtawakimbiza, batenda kutana bote kule. C'est comme ça. Basisema se abataingia kule, baache oh, ba M23 basikuye Uvira bati aye banatanza bishiana ye soda tanza kubishana na raia aye raia tamshinda force ile ni déjà so, raia nakosa maonesha anashinda soda force. Pourquoi banafata benye bale banasema jua nini? Haiko ordre ya président. Président ndio akisema mie sipendi mwende mpigane Bukavu, sawa. Mais haiko ordre ya président, haiko ordre ya président, na njo maana banapashwa enda kule kutosha M23 Bukavu, bana batosha na Goma. Mwenye apendi balisha chapua fimbo mingi enye nani ba Mai Mai wala FARDC wala bawazalendo batabachampa, haitakuwa ya mingi kushinda yenye biko achapiwa imasiku. Juu na sisi tuko na bandugu kule. Kesho na sisi tukisema turudie kule makazi tuliachaka kule, sasa tutafanya ai? Si tuko na bandugu kule abapendi vya marebellion, haiko batu yote na haiko bamushi bote. Umu alandika ile lettre yake ule tu c'était voyou. Esclave wa Kamerhe njo mwalandika ile lettre. Bukavu batu banateseka, Bukavu batu banateseka franchement, Bukavu batu banateseka sana, batu banateseka sana. Ile lettre ni baliandika ni bavoyou tu mwenzake na Kamerhe mwenzabo na ba M23 ba Mai Mai. En tout cas tunalomba pardon, basifatane na bile ba ile malettre ya mawese ya vile, baende kule bagombole batu. Mwenye anaona atapenda fuyo, frontière iko wazi, iko wazi, anaenda kule Rwanda, abatakataza mutu kutoka kuenda kule, anaenda kule. Be banapenda kwabo kukuwe mzuri, batabakia pale. Batabakia pale, baachane na bile vya bale baliandika malettre manini, basifatane nabyo. Basifatane nabyo. Journaliste we unaongeaka, mimi nawaza tana bamaimai bawazalendo banini, ubambie basifatane na ile ma lettre ile ya ule. Lettre ya buzoba iko sa mwalangukia kichwa ni batu ya baKamerhe bale. Haiko batu yote njo batu banateseka kule, makazi hakuna muhimu siku nazaka kubakia vile mchômage ni facile. Ba M23 biko atia batu yabo makazi, bamingi banakatala batatumika mu rébellion, bamingi sana banakatala batatumika mu rébellion. En tout cas uongee nabo ubasupplier baachane na bile ya ile malettre yabo. Kwanza ile lettre ni ya kuchana kwanza hata juu ile lettre kwa nipatia bisirani, kwa nipatia colère moya ya ajabu. Haiko président njo mwenye alisema lettre ni signé par président njo yenye munapashwa fata ile na basoldat banapashwa fata ile, mais iko signé par individu mwa mwatu yu ataka ni nani. Haiko population ya Bukavu, ni benzake na baKamerhe na ba M23. Antuka basame batu baende kule, batu bana bahitaji kule ba wazalendo ba M23, kama ba M23 ba FARDC ba Mai Mai bana bahitaji batoshe M23 kule. Batoshe M23 basaidie batu, baachane na ile lettre ya buchafu yenye bale baliandika, baachane na bile. Inaweza kwa hata nani banani njo baliandika aba ba M23, si njo biko nafanya fanya mabitu ya vile. Uonge na ba wazalendo ba Mai Mai basifate bile, muongee nabo Basifate bili,
Ndugu Rajabu, salama zako huko tena? Muko salama huko? Ya, tunaendelea kukushukuru tu kwa kazi unafanya ya kutupeperushia peperushia habari njema za motomoto. Unakumbuka ile ndoto nilikwambia ya kusema kama niliona kama hao watu wanatoka mu ardhi ya Kongo, alafu Mungu akanionyesha tuombe maombi ya kuwa confuse, yaani basisikilizani baende hivi. Sasa hapa niko nafata barua moya yenye uko nasoma ya kusema gisi Nangaa anajitoa mu M23, nafika nasema Mungu adanganyaki. Ya nafikiri nilikutumia hiyo message mbele nikakwambia, na leo naona uko nasoma hiyo barua. Tunamshukuru Mungu kwa yote kwa natenda, na maombi tuendelee, tunaomba tu, maombi ndio silaha kubwa. Kwa hiyo Wakongomani popote mulipo, tuombe tu Mungu, na wale wote wajeshi walikimbia kimbia wale wasirudi tena kuile mitaa yenye walikimbia, wawakie huko huko, na Tshisekedi abadilishe kabisa vitu vingi. Mungu akisaidia hii vita inaisha, ba generale ba nini ba ministre bake bote atoshe toshe bale ba mwizi mwizi bale, atie ba jene bafanye kazi benye bako na akili za kuenea. Unajua nilikia kujikuta kumbe politike sio tu aseme mpaka usomee politike. Utaweza uko na akili zako zenye Mungu alikuumba nazo, unashindia politicien mwenye anajifanya kama alisomea politike. Politike ni akili ya mtu yenye Mungu alikuumba nao, busara na hekima njo politiki. Jo hekima inatoka kwa Mungu. Hekima Mungu, mtu hawezi kukupatia hekima. Hekima inatoka ni kwa Mungu. Ndio kenye kiko kinapoteza Wakongomani wote, wanakala pale ni wamwizi tu, hakuna hata politicien mwenye kona na shida ya kutengeneza nchi. Wapolitisie wengi hapa South Africa tuko tunaona watoto wao gisi wanatamba na manyumba ya mzuri, magari ya mzuri, wanaiba pesa huko, wanatumia watoto wao huko, wanawauzia manyumba. Ndio maisha hiyo. Politicien anapokea madolari karibuni ma 50,000 dolari, alafu soda iko anapokea $100. Eh? Yaani ba politicien wote salaire yabo $500, mwenye ataki atoke.
Jambo baba, kila information ya 12h, 15h, 18h naifataka bien bien bien, na hakuna yenye nanipitaka. Nauzaka mega juu ya kukusikiliza Baraka1 TV. Lakini baba, kilole kigonjwa, mwili mzima inagonjwa. Kitu yenye naua inchi, Felix baba yetu alitegemea taifa moya, na njoo inatuma kwanza inaua inchi. Batu yote oh, alitegemea ba, oh, alitegemea bale, njo maana na bale batu njo ba traître ya inchi. Me Mungu wa kizazi ya ine atasaidia. Mungu wa Mwambikadi Mamulaya atasaidia, inchi itaendeka tu mzuri na atatumika. Lakini baba yetu wa taifa, kama unaongeaka naye, kama kuko namba yenye unaongeaka naye, umusikilizishe, umwambie aache kuongea kumedia saa yote pale, njo banatolaka secret, na aache kuongea na mambo ya assemblée. Kwa hiyo wakati haiko ya kuingiza assemblée, basi mushibe idéologie biko natosha secret mu assemblée, banambia M23. Ni vile baba siwezi akuwe nasema secret tena mu assemblée au kuongea na mutu juu ya maneno ya nchi, akuwe natosha tu mu moyo wake na nailanse gisi inaendeka. Njo ile najua kama mambo yanaharibikia kuba bamushi, njo wanaharibisha nchi juu ya nini? Chef wa M23 ni Mushi,
Gouverneur bote mbili ni mushi, ministère chef wa cabinet, chef wa wabo wa assemblée ni mushi. Papa pale njo kwenye nchi naharibiki, atawazie kunaongea ya nchi, kumbe iko naambia M23 direct. Njo yangu yote nilikuwa napenda nikuonesha, mko nakosoa rais, nyewe mko direct kwa kuongea naye.
Naam, asante sana. Hayo ndiyo ambayo umeweza kuyasikiliza. Mengine yote tuendelee kufuatilia Baraka1 TV na Baraka1 TV Channel 2 ili tuwe tunapata mambo mengi kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.